Zako tulinena mengi Baba yetu, tulikwaza, tulikwazika, tulisingizia mandugu na majirani.
Mukuku. Naenda gusagusia masinga nekuku.
Kwa hiyo tunahitaji rehema kutoka kwako, tunahitaji tuoshe katika damu ya Yesu Kristo. Kubali kutakasa baba aliye mahali hapa, kubali kutakasa mama na kijana na watoto. Sisi sote tunahitaji tuoshe katika damu yako. Tunahitaji uwe pamoja nasi Baba yetu katika mchana wa leo, usitupitie katika yote, ni kupitia damu ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya watoto wa Bwana. Haleluya. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa nyimbo mbili kwa ajili ya kuchangamsha mkutano, na mkutano wetu mzima tupate kusimama. Karibu waimbaji wetu kwa ajili ya nyimbo mbili za kuchangamsha mkutano. Karibuni. Tusimame.
Iki wai yo mana yawe woseni. Wai kore yo mana yawe. Tusimame, tusimame. Wai yo mana yawe woseni. Wai kore yo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kuwapokea wageni. Haleluya. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kukusanyika pamoja na sisi, tutakwenda kusimama mahali ulipo upate kwenda kusimama ili utuambie mawili matatu. Basi ukiangalia jirani yako, ukiona asimame na mgeni, unamshita tu, unamshota tu kidole tu, unamwambia bwana simama haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Basi wageni wetu wanaposimama tutapiga makofi na vigeregere kwa ajili ya kumrudishia Mungu utukufu. Amen. Lakini mimi ningali ninaonaona zingine sura zinajificha ficha huko. Wachungaji tunaonaona ndio wote hao. Angalia ndio wote hao. Wanasema wengine hapana, wanaendelea kusimama. Basi yawezekana wewe uko na miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne hauko pamoja nasi, basi na wewe utakwenda kusimama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi watakwenda kutuambia majina na mawili matatu yakiwepo. Karibuni.
Anza na wewe kijana. Aha. Haleluya. Haleluya tena. Kwa majina naitwa Richness Kevin, ni mwana wenu kama kawaida, ni vile tu ameongea kwamba miezi kadhaa. So hiyo ilikuwa ni kwa sababu kumpatia muda aweze kuongea huyu kijana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Sifa na nafurahi kuwa hapa.
Amen. Tunaenda nyuma huko.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nami naitwa kwa majina Wimana Francoise.
Uwimana Françoise, naongeza sauti.
Niko mmoja munyie. Muri mie juu tupande wa
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi jina langu Hakiza Kuombe. Nilikuwa na mimi namaliza miezi karibu 6, 7 na sisanyike na nyinyi, lakini Mungu alipenda nisanyike na nyinyi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kupiga 1 2 3. Tunaanza na nini? Na karibu kuwakaribisha, kisha baadaye tunawapa jambo, si ndio hivyo? Tunawasalimu. 1 2 3. Karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. 1 2 3. Jambo wandugu, amani kwenu. Haleluya. Basi tutapiga makofi na vigelegele wanapokaa chini. Karibuni sana, mjisikie kuwa huru nyumbani mwa Bwana. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa shukrani kwa wale ambao Bwana amewatendea makuu na maajabu kwa wiki hii nzima. Basi ni muda wa kuja kushukuru kwa makuu. Karibuni.
Shuhudia naona Yesu ananipenda. Shuhudia naona Yesu ananipenda.
Haleluya. Haleluya wandugu. Bwana asifiwe sana. Na mimi namshukuru Mungu kenye Mungu amenitendea munjia saa hii. Maana ilikuwa problem lakini Mungu amekuwa na sisi. Tulifika pale Blueberry tuko napanda kwa ile ya kupanda hivi. Juu lift ilishakufa. Kufika mbele ni Jola ilikuwa mbele yangu. Ile gari ikikwama sasa ilifika kumwisho tu hivi. Hivi mwaya kuzisovea tena nirudie nyuma na chiko kinaenda hivi na miguu yote iko naenda na mimi niko nakamatilia hapa, mimi naona vinaenda, maki ilikuwa hatari. Hivi nilianguka chini, ile nani mtoto naye kaanguka upande moja, Jolina akianguka nyote tukimulalia hapo pale. Lakini Mungu, niona mkono ya Mungu. Mungu ashukuriwe sana. Kitambaa yenyewe nilikuwa nayo siko nayo tena. Niliona iliingia mule juu, banduku ilikuwa hatari sana. Nimeona mkono ya Mungu. Tunaendaga na tuko tunaenda shetani.
Lakini shetani alishindwa kwa jina la Yesu. Kama tulikuwa tuko mzima na mimi niko mzima, balikuwa wakitusuma kutusuma kitambara njo kiliingia mwana kienda, niliuza kingine iliuza. Lakini Mungu ashukuriwe sana wandugu, tujikaze kuomba, juu tunaenda na shetani. Kama unaenda hauombe mzuri, shetani ni lazima kukamate. Lakini shetani amemwala kwa jina la Yesu, hana nguvu tena.
Haleluya, na ningali macho. Sababu ya mimi. Haleluya. Mungu alibarikiwe kwa sababu venye alinitendea. Nilikuwa nasikia kile mtoto wangu gari ilimgongaka. Mungu akamrudishia. Mtoto akatoka ni mzima.
Amen.
Haleluya. Bandugu, nilifika kunani kwa hospitali nikasema sasa shetani
Amen.
Nilikosa gisi niruke. Nilikuwa akainuka. Sana. Munipatilie mikono ya mingi sana. Mukuwe naomba kila sana kila dakika.
Amen.
Mungu iko karibu yenu maana uko hapa.
Amen.
Basi Mungu atusaidie.
Amen.
Umunezero gwanyishe cyane.
Na mama anasimama hapa ajili ya kumshukuru Mungu, ana furaha nyingi sana.
Imana yankoreye ibitangaza, ndinda guhera ku kwezi kumwe kugeza ku mezi 9 nta kintu ndyaga, ariko Imana irandinda.
Mungu alimtendea miujiza sana wakati alikuwa na mimba, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka miezi 9 alikuwa hakuli kitu, yani akila anatapika, lakini Mungu alimtendea miujiza sana.
Kubw'iyo nshimye Imana kuko yambaye umwana muzima, umwana w'umuhungu. Imana ihabwa icyubahiro cyinshi n'Imana.
Na hapa anamshukuru Mungu kwa jinsi Mungu amempatia mtoto wa kiume, anamshukuru Mungu sana kabisa.
Icyubahiro kimugarukire.
Anamrudishia Mungu sifa na shukurani zimrudilie yeye. Amen. Amen. Anaitwa Shukurani huyu mtoto. Kalebe Shukurani. Anaitwa Kalebe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Sio shida ya magonjwa, hapana. Nilitaka lakini shetani akakataa. Nitakusudia nikuye, shetani anasema hapana. Acha tumbariki huyo Mungu maana ni mwema. Tena naongea na mimi siku zilipitaka niliongea shetani nilikuwa lakini Mungu ni wa hakika. Mafikiri ya mwanadamu sio ya Mungu. Mie kufuatana na hali yake nilikuwa najua tu atafariki kabisa. Ndio alikuwa kulaki. Alikuwa anakula matunda pekee. Najiuliza matunda ni nini? Lakini muujiza tu ya Mungu tunaenda kwa hospitali tu saa karibu 2 anakufa mtoto mzima wa fresh. Acha Mungu tumshukuru maana ni mwema, atendea muujiza. Jina lake libarikiwe.
Bwana asifiwe. Ya, na mimi nasimama hapa niliona hii moya haiwezi pita hivi. It's too much. Ya mie nasema napenda nimshukuru Mungu wangu kwa mambo ambayo yuko ananitendea. Ya yuko na mimi sababu niliwahi kuapply kazi moya hivi, nika apply, nikaenda fanya practical. Kaanza pale ilikuwa napasha nifanye practical one week. Mimi nikaenda fanya siku mbili nikaambiwa you are too much. Acha tukupatie tu contrat. Wakati mimi siyamaliza banaambia okay, hivi kisi inapaswa usubirie visukuta ya committee. Ikikuya ndio unaanza direct. Sasa mimi naona kama inachelewa. Acha kwanza tena ni apply nyingine hapo. Kwa apply nayo napigiwa simu aseme unapaswa kuja kwa interview. Jana ndio nilikuwa aseme umefaulu unapaswa uanze kazi. Mimi nasema bado acha tena ni apply nyingine. Kwa apply nyingine nayo le 23 napaswa niende tena interview. Nikasema Mungu is too much. Mwambie jirani yako aseme Mungu is too much. Sasa na tunaanza ulizana sasa mimi na mke wangu aseme sasa utaenda ya wapi papa? Kamwambia aseme hapa Mungu atafanya kazi. Sasa acha mimi nifanye kwanza huku nione ya wapi yenye inastahili. Ndio yenye mimi nitaenda kwa sababu hii ni vya Mungu vinakuja double double. Asante sana na ndio hiyo madogo ambayo nilikuwa napenda.
Bwana Yesu asifiwe. Nami nasikia kabisa nimtolee Mungu sifa zake. Hizi mama Angela toka sema, wandugu wapenzi, usione unalamuka, ujisikie. Kuna mwenye anatamani apate mchana wa leo. Vinashindikana sana. Unalala huko mzima, unakuja asubuhi, huko unanyangula miguu unakimbia. Ile mkielewa kabisa. Ama unakuja jina lako imebadilishwa. Ndio maana mimi nitawaambia ndugu wapenzi, nashukuru sana kwa ngambo yangu. Nasikia familia yangu yote kwenye iko Afrika ni wazima. Na mimi hapa nasikia sauti yangu kabisa. Ni nyororo kabisa. Sikufe kitu. Niko bien, juu niko mu Yesu. Nasema jina la Bwana lipewe sifa. Umupigie Bwana mikono. Basi ni kweli Mama Angel. Hivi mimi nawaambia kwamba hii juma inaisha. Kuna sauti moja nilipata kutoka kwa viongozi. Na hiyo sauti kabisa nimesikia imekuwa faraja, furaha kwangu ya mafuta kabisa. Ninaamini kabisa hii wiki iko mbele tawachezea vigelegele kabisa. Wandugu wapenzi, msikuwa mnaona mimi nashukuru Mungu. Sijui niseme namna gani. Nikapana hapa ushuhuda wangu, mnaweza ishiwa. Mnaweza ishiwa. Na mama akapana ushuhuda wake na dada, ni vitu virefu sana. Ndio maana wakati unafika kwa hii hapa mbele, vraiment ni kumtukuza Mungu na malaika wana saini na wanatuma raporo kule kabisa. Basi tuendelee kumshuhudia na kumtumikia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mmoja tu wa mwisho.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndiyo, na mimi ninapenda kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa mengi anafanya. Kwanza ninamshukuru sababu kwa wiki hii amesaidia familia yangu. Basi na niliposikia wengi wanamshukuru Mungu, aliwasaidia kikazi, Na mimi nimesema hivi, na mimi hapa sasa ninasimama kushukuru Mungu sababu tulifika hapa Uswidi, lugha kama vile mnaifahamu ni lugha gani, lakini nikasaidiwa kupata kazi. Kwa naambia ni mwaka moja. Wakati walinipa ile mwaka moja kuyo saini, nikasaini. Basi kwa ile mwaka inafika juzi tena, mwaka haiko mwaka, wananiongezea miezi 6 tena. Tunakuongezea tena miezi 6 iko. Sasa ni kusema utukufu ni wa Mungu. Tumshukuru Mungu.
Amen.
Kwenye wanajua watanifikisha ni kule kule. Lakini najua lugha itakuya pamoja na Mungu. Na kazi itaendelea pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen.
Karibu tuombe kwa dakika moja, kwa tuombe. Karibu.
Amen.
Bwana asifiwe. Mimi nasimama hapa juu ya kushukuru Mungu kwa juu. Mimi nashukuru Mungu kwa juu nilifika hapa, kwa juu shetani alikuwa anapenda mimi nisifike hapa. Haleluya. Kuko tu mtu mmoja aliniambia aseme nikuya hapa kwa kanisa, nikasema hapa nitakuya. So wakati nilifika munjia nikaanza damu ikaanza kutoka mapua ya mingi. So nikasema Mungu nisaidie nifike kanisa.
Amen.
Nikakuya munjia yote mtoto inanitembea damu. Nikasema Mungu utamaliza hii shida. Lakini mimi nashukuru Mungu kwa juu Mungu alimaliza ile shida. Mungu amupe sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nadhani kuna mwingine ukiwa wewe umebaki basi utakuwa wa kwanza wiki kesho. Piga makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Tunafika muda mzuri wa kubarikiwa kwa nyimbo za waimbaji. Kwa hiyo tunakwenda kupokea kwaya yetu kwa nyimbo ngapi? 2, 3. Etu anapenda 3. Basi acha tuwapatie nyimbo 3 kwa siku ya leo. Karibuni. Haya, waimbaji wanasimama kwa nyimbo 3.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi kama umebarikiwa, piga makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Amen.
Bila kupoteza muda, huu ni muda sasa wa kumwabudu Mungu. Waimbaji wamekwisha kutuimbia, kwa hiyo ni muda wa sisi nasi kumchezea Bwana kama jinsi walivyoimba ya kwamba nchi yote na ipige nini, tupige vigelegele kwa ajili ya utukufu wake. Basi tutakwenda kusimama kanisa nzima. Tutakwenda kusimama kanisa nzima. Anza kutingizika mahali ulipo, anza kujinyorosha na huo tayari kwa ajili ya kumwimbia Bwana nyimbo za sifa na maabudu. Basi karibu waimbishaji wetu kwa ajili ya kutuingiza katika sifa na maabudu ya siku ya leo mpaka mbingu iitike. Karibuni sana.
Na uko Mungu mzima ndani ya maisha yetu, unaendelea kututendea mambo makubwa. Ndio maana ni lazima tukusifu, tukuabudu, maana wewe unastahili, Mungu wetu. Wazee 24 na wenye uhai wane wakuabudu wewe, wakusifu, maana wewe unastahili. Kanisa lote nzima la Grace Church tunakuabudu, la Neema tunakuabudu mchana wa leo. Watu wote katika nchi ya Sweden tunakuabudu, maana unastahili utukufu na heshima. Asante Yesu, asante. Tunakupigia mikono, tunakupigia asante, maana unatosha katika maisha yetu.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi watoto wadogo watakwenda kwenye room namba 3 wakielekezwa pamoja na mwalimu wao, na kwa makofi na vigeregere tunakwenda kumpokea mhubiri wetu wa siku ya leo, Pastor Phil. Acha tumkaribishe kwa makofi, tumpokee kwa makofi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
God is good
Bwana ni mwema
All the time, all the time.
all the time.
wakati wote.
God is good.
I forgot.
Mmesahau, Bwana yu mwema wakati wote.
All the time.
Amen.
Jesus is wonderful, isn't he?
Bwana ni mwema, sivyo?
Isn't he good?
Yesu ni mwema, sivyo?
Yes.
Isn't it great to know Jesus?
Je, sio furaha kubwa kumjua Yesu Kristo?
Yes. Yes.
To know the love of God?
Kujua upendo wa Mungu,
Yes.
The presence of the Holy Spirit?
uwepo wa Roho Mtakatifu.
Isn't it great to know Jesus?
Je, sio vizuri sana kujua Kristo?
Vizuri.
I think they yeah.
Yeah, naamini mnajua ni kweli ni vizuri.
But isn't it good as well to have a place where we can say thank you to God?
Je, pia sio vizuri kuwa na nafasi ya kusema mahali ambapo tunaweza kwenda kumwambia Kristo asante Bwana?
How many of you came up to give a testimony, to say thank you to God?
Ni wangapi wenu ambao wamekuja hapa mbele na kutoa ushuhuda kwa kushuhudia makuu ya Mungu?
So it's good to have a people, a place to come and say, thank you, God.
Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri kuwa na nafasi pamoja na watu wakikusanyika na kusema asante Bwana.
Isn't it good to have other people to sing with?
Je, sio vizuri kuwa pamoja na watu wengine wakija huku mbele na kuimba pamoja nasi?
What if there was no church?
Je, kama pasingilikuwepo kanisa
You have someone to thank, but no one to thank with.
ya kwamba mna watu wa kusema mshukuru nao pamoja, mna watu wa kusema mshukuru, mna Mungu wa kusema mshukuru, lakini hamna watu wa kushukuru nao pamoja.
You have something to sing,
Amen.
Na mna jambo la kusema muimbe,
but no one to sing with.
lakini hakuna wa kuimba naye.
A choir of one isn't so good.
Amen.
Ambayo kwaya ya mtu mmoja ninaamini ya kwamba sio nzuri, sivyo?
Amen.
Clapping on your own is not as good.
Au kupiga makofi mwenyewe inakuwa sio nzuri zaidi, sivyo?
Amen.
Dancing on your own,
Au kucheza mwenyewe
it's not so good.
inakuwa sio vizuri.
If I say, Bwana Yesu asifiwe,
Kama nikisema Bwana Yesu asifiwe,
I need someone to say amen.
ninahitaji mtu mmoja aseme wa kutikia amena.
Amen.
If I say amen, I need someone to say hallelujah.
Na nikisema amene, ninahitaji mtu mwingine ajibie haleluya.
If I say hallelujah, I want someone to say amen.
Nikisema haleluya, ninahitaji mtu mwingine ajibie amene.
Isn't it good to have a church?
Yes.
Kwa hiyo, je, si vizuri kuwa na kanisa?
Ni vizuri.
Are you grateful for this church?
Je, nyinyi mnafurahia kuwa katika kanisa hili?
Too much.
I'm grateful for this church.
Mimi ninafurahia sana kuwa katika kanisa hili.
I thank God for Kanisa la Neema.
Na pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa la Neema.
Thank God for you.
Namshukuru Mungu kwa ajili yenu.
I'm glad that you're here every Sunday to worship Jesus.
Nao furaha kwa sababu mnakuwa mko mahali hapa kila Jumapili kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
People come past the corridor and I saw them today, and they lift up their phone and they take a picture of what's going on in here. They do a video.
Watu waliokuwa wakipita pita kwenye hiyo corridor nilikuwa nikiwaona wanachungulia huko juu, wanashika mapicha picha ya yale yaliyokuwa yakitendeka mahali hapo.
People want to know what's going on.
Kwa hiyo watu wanapenda wajue ni nini kinachoendeka humu ndani.
Glad you're here.
Kwa hiyo ninayo furaha kubwa kwa sababu mko hapa.
In this hotel, all sorts of things happen.
Katika hoteli hii kuna baadhi ya mambo mengi yanayofanyika.
People on a Friday night, they'll have their drinks.
Kwa sababu watu walikuwa katika mkesha wao wa kufurahia usiku, walikuwa na vinywaji vyao.
They'll dance for themselves.
Wanacheza kwa ajili ya wao pekee.
But on Sunday afternoon,
Lakini siku Jumapili jioni
Jesus is glorified.
Yesu anakuwa ametukuzwa
And people are dancing for Jesus.
na watu wanakuwa wakimchezea Yesu.
So we want this church
Kwa hiyo tunaipenda kanisa hii ipate kukomaa.
to grow. We want it to be healthy.
Tunapenda ipate kuwa yenye afya.
We want it to be strong.
Tunapenda iwe nguvu.
We want it to be on solid ground.
Tunapenda iwe yenye kujengwa kwenye udongo mzuri.
We want that for Grace International,
Na pia tunapenda hivyo katika kanisa la lugha ya Kiingereza,
where God is giving us like a chair of four legs maybe.
ambao kule Mungu anakuwa ametupatia pengine kiti cha miguu minne,
We have English.
ambako tuna Kiingereza,
We have Swahili.
hapo tunakuwa na Kiswahili.
Next year, God is going to give us Swedish.
Mwaka kesho Mungu atatupatia ibada ya Kiswidi.
Amen.
I don't know what this one is yet.
Huu mguu mwingine hatujaujua sasa kama ni mguu wa lugha gani?
We'll see.
Maybe.
Eti Franska.
France, yes. Who knows?
Sawa. Nani anayejua?
God has more for us.
God, God.
Mungu anayo mengi kwa ajili yetu.
And we want each one, each part of Grace Church
Na tunapenda kila mmoja wa kanisa la Neema
to have good, strong foundations
awe na misingi iliyo bora
Amen.
so the chair doesn't collapse.
ili kiti kisianguke.
You know, the Jesus loves the church.
Najua Yesu anaipenda kanisa.
God says the church is my house.
Mungu amesema kwamba kanisa ni nyumba yangu.
When you come to be with the church,
Wakati napokuja kuwa pamoja na kanisa,
you come into the house of God.
yaani unakuwa umekuja katika nyumba au hekalu la Bwana.
Amen.
But it's only the house of God because that's where his family lives.
Kwa sababu inakuwa nyumba ya Bwana kwa sababu pale ndipo pale ambapo familia yake inaishi au inaketi.
The church is the family of God.
Kwa hiyo kanisa ni familia ya Mungu.
And Jesus says the church is my bride.
Na kanisa, Yesu akasema kwamba kanisa ni bibi harusi.
Hey, now, I was at one of your weddings this summer.
Kwenye sama nilikuwa kwenye moja ya harusi zenu,
And I know I saw how much effort that went into making the bride look good.
na nilipata kuona ujuzi na bidii na nguvu za kiasi kikuu kwa kumfanya bibi harusi apate kupendeza.
I mean, the groom, he looked good.
Ya kwamba bibi harusi kabisa alipendeza ya kweli, hata bwana harusi pia.
And the groom's men, they look pretty good and cool in their shades and their hats.
Ya kwamba bibi harusi, bwana harusi pamoja na wavulana waliomshindikiza walikuwa wamependeza kabisa, hata kwenye vichwa vyao nywele zao zilikuwa zinameremeta meremeta tu.
Amen.
And the bridesmaids, they looked really good.
Na bibi harusi sasa ndio ilikuwa balaa ya kupendeza.
They were all in green.
Wote walikuwa kwenye mavazi ya green,
They all looked stunning.
walikuwa wamependeza.
But there was only one bride.
Lakini palikuwa bibi harusi mmoja tu.
And she was the star,
Na yeye ndio alikuwa kama vile nyota.
all in white.
Alikuwa tu ni mmoja tu.
And everyone sees the bride.
Na kila mmoja aliyekuwemo alikuwa akimwangalia huyu bibi harusi tu.
Amen.
And everyone is there looking at the bride.
Na kila mmoja alikuwa pale kumwangalia bibi harusi tu.
You know what Jesus calls his bride?
Unajua Yesu ameita nini kuwa bibi harusi wake?
The church.
Ameita kanisa.
Mm. Amen.
Look how beautiful.
Tazama jinsi ilivyo inavyopendeza.
Amen.
I want everyone to look at my bride.
Ninapenda kila mmoja apate kutazama katika bibi harusi wangu.
I want everyone to see the beauty of my bride.
Napenda kila mmoja apate kuona uzuri na urembo uliomo katika bibi harusi wangu.
That's the church.
Na hiyo ndiyo kanisa.
Amen.
Amen.
Mm.
And Jesus says one other thing, amazing picture of the church.
Na Yesu akaenda kusema tena jambo lingine ambalo ni nzuri sana, ambalo ndio picha au sura ya kanisa.
It says, it's my body.
Akasema kwamba kanisa ni mwili wangu.
It's my arms, it's my feet, it's my hands.
Eti ni mkono wangu, ni mguu wangu, ni akili zangu, ni kichwa changu, ni miguu yangu.
We're the body of Jesus Christ.
Sisi ni mwili wa Yesu Kristo.
Amen.
Hey, now some of you have strong bodies.
Wamoja wenu mnaweza kuwa mna mwili ambao ni wa ushujaa.
Mm.
Some of you like me have older bodies.
Na nyinyi wengine mnaweza mkawa saa vile mimi hapa ambao mna mwili mregevu tu hivi hivi wa kuregea regea hivi.
Mm.
Together,
Sote kwa pamoja
body of Jesus Christ.
tunaujenga mwili wa Kristo.
And so we want to look after this body.
Kwa hiyo tunapenda tuutunze huu mwili.
We don't want it to starve, do we?
Hatupendi huu mwili uharibike, sivyo?
Mm.
We don't want it to be not without food.
Hatupendi huu mwili uwe bila chakula.
It's the Word of God. We want there to be the Word of God here.
Kwa hiyo tunapenda neno la Mungu liwe mahali hapa.
We want the body to have some strength.
Tunapenda mwili ambao uwe na nguvu.
We want it to know what it is to rest.
Tunapenda mwili ujue ya kwamba kupumzika inamaanishaje.
Every night you put your body to rest.
Kwa sababu kila usiku huwa unaupumzisha mwili wako.
And the world just keeps going.
Na dunia inaendelea.
And God is in charge.
Na Mungu anahusika.
And you are asleep.
Na wewe unakuwa umelala.
Hey, we can rest in the grace of God.
Tunaweza tukapumzika katika neema ya Kristo.
Our God is in charge.
Kwa sababu Mungu wetu yeye ndiyo anahusu yote, yanamhusu yeye.
And we can rest.
Kwa hiyo tunaweza pumzika.
Is your God in charge?
Je, vitu vyote vinamilikiwa na Mungu wako?
Is the world under his feet?
Je, dunia liko chini ya miguu yake?
Is he Lord of everything?
Je, yeye ni Bwana wa kila kitu katika maisha yako?
Yes, he is.
Ndiyo, yeye ndivyo alivyo.
Yes.
Mm.
So we as a church, we can rest.
Kwa hiyo sisi kama vile kanisa tunaweza pumzika.
Our God has it.
Na Mungu akafanya yote.
It's under control.
Na yeye akamiliki na kuongoza yote.
His plans will never fail.
Kwa sababu mipango yake haishindwi kamwe.
Mm.
His purposes will always come to pass.
Malengo yake lazima kila mara na kila wakati yatatimia.
Jesus will always triumph.
Kwa hiyo Yesu ataendelea kufaulu.
The victory is his.
Ushindi ni wake.
And we're his church, we're his body.
Kwa hiyo sisi ni kanisa lake, sisi ni mwili wake.
What belongs to him belongs to us.
Yale yaliyo ya kwake yanakuwa ya kwetu sisi.
He loves us as he loves his own body.
Yeye anatupenda kama jinsi anavyoupenda mwili wake.
Amen.
So I'm so grateful for the church.
Kwa hiyo ninao furaha kubwa kwa ajili ya kanisa hili.
I'm grateful for people who can do things that I can't do.
Ninao furaha kwa ajili ya watu ambao wanaweza wakafanya mambo ambayo mimi siwezi kuyafanya.
People who can sing.
Watu ambao wanaweza kuimba.
People who can play the drums.
Watu ambao wanaweza wakacheza, wakapiga ngoma.
People who can dance.
Watu ambao wanaweza kucheza.
People who can serve.
Na watu ambao wanaweza wakahudumia.
People who can help.
Na watu ambao wanaweza wakasaidia.
People who can teach.
Watu ambao wanaweza wakafundisha.
Hey, this is important.
Ili ndio jambo la maana.
I'm so grateful for the church.
Kwa hiyo ninao furaha kubwa kwa ajili ya kanisa hili.
Are you?
Je, na wewe unayo furaha hiyo?
Yes.
Can you imagine life in Stockholm without Neema?
Je, unaweza ukafikiria maisha hapa Stockholm bila kanisa la Neema au bila kanisa?
It would be very difficult.
Life could have been difficult.
It would be difficult.
Ingekuwa tofauti, sivyo?
Because God has a purpose for you.
Kwa sababu Mungu ana malengo na wewe.
Now let me give you a few suggestions of what that purpose might be.
Acha nikupatie mambo, mafikiria, mawazo au maoni machache ya kuhusu yale malengo yanaweza kuwa ya aina gani.
Your first purpose is to love God and love Jesus.
Lengo lako la kwanza ni wewe kumpenda Mungu, kumpenda Bwana Yesu,
Amen.
Glorify Him.
kumtukuza.
Your second purpose, love one another.
Lengo lako la pili ni wewe kumpenda mmoja na mwingine, kuwapenda wanaokukusogea, walio karibu nao.
Amen. Amen.
And if He's our Father, we're brothers and sisters.
Kwa hiyo kama yeye ni baba yetu, ndio kusema sisi ni wandugu, ni kaka na dada katika Kristo.
Amen. Amen.
That means I can pretend to be Congolese,
Ndio kusema ya kwamba mimi naweza nikawa mkongomani kwa wakati huo
but part of the family.
na nikawa mmoja miongoni ya familia.
Amen.
You all think I'm a Mzungu,
Nyinyi mnaweza mkafikiria kwamba niko mzungu,
but I just think I'm one of you guys.
kumbe nikawa ijapo niko mzungu, nikawa mmoja wa miongoni mwenu. Amen.
The third purpose
Na lengo la tatu
is to tell the city of Stockholm,
ni kuambia mji wa Stockholm
Amen.
Jesus is Lord.
ya kwamba Yesu ni Bwana.
Amen.
Maybe you're learning Swedish
Pengine wewe uko unajifunza Kiswidi
because you want to go to school.
kwa sababu pengine uende kwa sababu ya kwenda shuleni,
Or you're learning Swedish because you want a job.
au wewe unajifunza hii kilugha cha Kiswidi kwa sababu ya kutafuta kazi.
Let me give you the main reason to learn Swedish,
Acha nikupatie sababu kubwa ya kujifunza hii lugha
so you can tell this country Jesus is Lord.
ili uambie Waswidi ya kwamba Bwana Yesu ni Bwana.
Amen. Amen.
You should be the best students at SFI
Uwe mwanafunzi mzuri kwenye SFI
so you can tell your class Jesus is Lord.
ili uambie klasi yenu ya kwamba Yesu ni Bwana.
Amen.
There are people in this country who are hungry
Kuna watu katika kanisa, katika nchi ambao wana njaa
and they're thirsty
na wana kiu
and they don't know what for.
na wajui wafanye nini,
But when they hear the name of Jesus, they'll know.
lakini watakapolisikia jina la Yesu Kristo watajua.
100 years or more, the gospel came from Europe and it came to Africa.
Miaka kadhaa 100 iliyopita injili ilitoka kwenye hizi nchi za Ulaya ikaelekea Afrika.
And Swedish missionaries went to start churches and establish hospitals in Africa.
Na wamisionari wa Swidi walishuka Afrika, wakaenda Kiliba, wakaenda wapi? Wakaenda hizo zote eneo, wakakwenda kujenga makanisa na kujenga mahospitali kule.
Amen.
And now God is sending missionaries back to Sweden.
Lakini sasa kwa hapa sasa mambo yamebadilika, wamisionari wanaanza toka sasa kwenye zile nchi, wanakuja sasa kwenye nchi yao kuwaletea ujumbe, kuwakumbusha kwamba mmesahau.
He's bringing people who love Jesus back to this country
Anawaleta watu wanaompenda Kristo kuwarudisha tena katika ile nchi iliyokuwa nchi ya uamsho,
to tell them, hey, don't forget, Jesus is Lord.
kuwaambia ya kwamba jameni, msisahau hata mko na kila kitu, lakini mjue ya kwamba Yesu ni Bwana.
And you know, when they hear that message, when they receive Jesus,
Unajua wakati wanapopokea ujumbe huu, wanapompokea Yesu Kristo,
what happens then?
ni nini kinachotokea kwa wao?
If there's no church,
Kama kuna kanisa,
we bring them into the family of God.
unawaleta kwenye familia ya Bwana.
So my message is the church is really important.
Kwa hiyo ujumbe wangu wa siku ya leo ni kwamba kanisa ni kitu muhimu sana.
It's important to God.
Ni kitu muhimu kwa Mungu, ni kitu muhimu kwako,
It's important to you. And it's important for the mission in this country.
na ni kitu muhimu kwa ajili ya misheni au kazi katika nchi hii.
Amen.
Stockholm needs the church.
Kwa hiyo Stockholm inahitaji kanisa.
Amen.
It needs churches that are full of grace
Inahitaji kanisa ambao imejaa neema, ikiwemo pia na ukweli,
and full of truth, just like Jesus was.
kama jinsi Kristo alivyokuwa.
He came full of grace and truth.
Alikuja akiwa mwenye kujaa neema pamoja na ukweli.
Amen.
Jesus loved the world,
Yesu aliipenda dunia, akatoa maisha yake kwa ajili ya dunia.
gave his life for it. We need to come with love, grace, truth.
Kwa hiyo tunahitaji kuja kwa upendo, neema na ukweli.
Now, because of all these things, all these important reasons,
Kwa hiyo kwa sababu ya haya mambo ambayo nimezungumzia ama hizi maoni muhimu,
we want to make sure that there's good foundations to our church.
kwa hiyo hivyo inatufanya tuhakikishe ya kwamba pana misingi iliyo bora kwa ajili ya kanisa letu.
And we've been doing the same thing in the international.
Na haya mambo tumekuwa tukiyafanya hata kwenye kanisa la Kiingereza.
We've been asking people,
Tunakuwa tukiwauliza watu,
will you commit to this church?
je, wewe utakuwa mwenye kujitolea kwenye kanisa hili?
If you agree with our values,
Kama wewe unakubaliana na sheria zetu au misingi yetu,
if you've received encouragement and blessing and help here,
kama wewe umepokea kuhimizwa pamoja na msaada kutoka kwenye kanisa letu,
we're asking, would you be willing to commit to this church?
kwa hiyo tunakuwa tunauliza watu, je, uko tayari kujitolea kwa ajili ya kanisa hili?
So here are four things
Kwa hiyo hapa kuna mambo manne
that we need to agree with.
ambayo tunahitaji kukubaliana nayo.
The church is for Christians.
Kanisa ni kwa ajili ya Wakristo.
This other side. This side. Yeah. The church is a place where for people who've turned away from sin and turned to the living God.
Kwa hiyo kanisa ni nafasi ambayo watu wamekataa na kuondoka katika maisha ya dhambi na kumgeukia Kristo.
It's very obvious, isn't it?
Ni jambo la kikawaida, sivyo?
But to be a part of the church, you need to belong to Jesus.
Lakini kuwa mmoja miongoni mwa kanisa unahitajika kuwa mtu ambaye unajiunga kwa Mungu.
Amen.
The second thing
Jambo la pili
is to be baptized.
ni kuwa mtu ambaye amebatizwa.
Jesus told his disciples, go and make disciples of all the nations
Yesu anawaambia wafuasi wake ya kwamba nendeni mkawafanye watu kuwa wafuasi ulimwenguni mzima
and baptize them in the name of Jesus,
na muwabatize katika jina la Bwana Yesu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
the Father, the Son, and the Holy Spirit. So if you haven't been baptized,
Kwa hiyo kama wewe haujabatiziwa,
I want you to hear this call. Jesus said, be baptized.
napenda usikie wito huu ya kwamba Yesu anasema ubatizwe.
It's a sign of sins forgiven.
Ni alama ya kuonyesha kwamba dhambi zetu zimesamehewa.
It's a sign of, it's a bath for people who are dirty.
Kwa hiyo inakuwa ni nafasi ya kuoshewa au kunawa kwa watu ambao walikuwa wachafu.
And it's a grave for people who are dead.
Pia inakuwa ni makaburi kwa ajili ya watu ambao walikuwa wamekufa,
And we get put down in the grave
ambao wakati tunapowekwa ndani ya maji tunakuwa tumezikwa na Kristo katika dhambi zetu,
in our sins. And then God raises us up.
na Mungu anakwenda tena kutuamsha au kutufufua.
Hallelujah, to new life in Jesus Christ.
Kwa hiyo tunasema haleluya kwa maisha mapya.
So if you haven't been baptized
Kwa hiyo kama haujabatizwa mpendwa,
and you want to be a part of this church,
na unapenda kuwa mmoja kati ya washirika wa kanisa hili,
we want to baptize you in the name of Jesus
tunapenda tukubatize kwa jina la Yesu Kristo,
and have a wonderful baptism party.
na ili upate kuwa na sherehe nzuri ya ubatizo.
The third thing,
Jambo la tatu,
you want to live for Jesus.
ya kwamba wewe utakwenda kuishi kwa ajili ya Kristo,
Not just on a Sunday,
sio tu kwa ajili ya Jumapili tu,
not just with Christians,
sio tu kuwa na Wakristo, lakini wakati wote,
but all the time. You want to do what Jesus says.
na ya kwamba utakwenda kufanya yote yale ambayo Yesu aliyotuamuru,
You want your life to be built on the rock of Jesus Christ.
ya kwamba utapenda maisha yako yamtegemee Kristo au yawe kwenye jiwe la Yesu Kristo.
And the last thing,
Na jambo la mwisho ambalo ni la nne,
hey, is that you're ready and willing to help.
ya kwamba wewe uko tayari na una moyo wa kusaidia,
You want this church to be the best.
ya kwamba wewe unakuwa mtu ambaye unaitakia kanisa hii mazuri.
Doesn't say the biggest.
Kwa hiyo kuna kuja jambo lingine kubwa
You just want it to be as good as it can be.
ya kwamba wewe hatupendi, sio unapenda mpaka iwe kabambi, bali unapenda kanisa iwe nzuri iwe vizuri kama jinsi inavyopaswa kuwa.
And if you can say, yeah, to all those four things,
Kwa hiyo kama wewe unaweza ukasema ndio kwa hayo mambo manne ambayo nimezungumzia
Gilbert's going to give you this piece of paper.
hapa, kuna
Has them written down.
makaratasi ambao ukisema ndio kwa hivi ambavyo vimezungumzwa hapa, viko kwenye lugha ya Kiswahili, unaweza ukasoma ukaandika jina lako ukasign alafu ukarudisha.
And we want you to sign it and come it back next week.
Tunapenda ikiwa umekubaliana na haya ambayo nimesema pamoja na haya ambayo ndio haya ambayo yako huko kwenye karatasi kwa lugha ya Kiswahili, utaichukua unakwenda kuisaini, unakwenda kuiandika jina lako na kusaini kwa wiki kesho ukuwe umekwisha kuirudisha.
Let me explain why.
Acha nieleze kwa sababu gani
God's got more for us.
Mungu anayo mengi kwa ajili yetu
Amen.
There's more ahead.
na kuna mengi yajayo.
There'll be more blessings,
Kwa jinsi kutakavyokuwa baraka nyingi,
Amen.
more opportunities,
vibali pia au vibali, kibali kutakuwa na vibali vingi au bahati nyingi,
and there'll be more challenges.
na pia patakuwepo na misukosuko mingi.
There'll be battles for us to fight.
Kutakuwa vita ambavyo vya kusema sisi tupigane,
There'll be problems that will come, and we'll need to call the church. So we're going to pray.
na kutakuwa tatizo ambazo zitakazotufikia kiasi kwamba itabidi tuite kanisa ili tuombe kwa pamoja.
And we're going to get down on our knees and we're going to pray and we're going to pray until God helps us.
Na hapo tutakwenda kusanyika na kupiga magoti tukimlilia Mungu na kuomba na kuomba ili Mungu ajibu.
People were going to move into different parts of the country.
Watu watatembea, watatoka, watahama huku na huku katika eneo tofauti za nchi ya Sweden.
Some of you will find houses in different places, jobs in different places.
Wengine wenu mtapata nyumba katika eneo tofauti au eneo mbalimbali.
And you go, where is there a church like Neema?
Kwa hiyo utakapofika kule utajiuliza kanisa letu liko wapi au kanisa liko wapi kama vile la Neema.
And we're going to start new churches.
Ndio kusema tutakuwa tumeanza makanisa mapya kule mliko.
And so we're going to need leaders.
Kwa hiyo kule tutahitaji viongozi.
Amen.
We're going to need to raise up leaders.
Tutahitaji tuinue viongozi.
We're going to need to train and equip and prepare.
Tutahitaji tuwajaze, tufundishe viongozi.
Because God has more for us.
Amen.
Kwa sababu Bwana anayo mengi kwa ajili yetu.
This is just the beginning.
Huu ni mwanzo tu.
Amen.
And so from the body, from the people who are committed to us,
Kwa hiyo kutoka kwa wale watu ambao wamepiga uamuzi wa kusema kwamba mimi ninajitolea kwa kanisa,
we're going to choose leaders.
Amen.
ndiko tutakaochagua viongozi,
Men and women who are going to be deacons in the church.
wanaume na wanawake watakaokuwa mashemasi ndani ya kanisa,
Men who are going to be elders in the church.
na wazee wa baba wanaume watakaokuwa wazee wa kanisa,
Spiritual fathers to look up, to guide us and help us.
watakaokuwa wa baba wa kiroho kwa ajili ya kutuongoza na kutusaidia.
And so to do that, we're asking, would you be willing to commit to our church?
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunakuwa tunauliza mtu kipekee, je, wewe uko tayari unajitolea kwa ajili ya kanisa hili?
Amen.
So I said, I gave you 4 reasons, 4 conditions.
Kwa hiyo nimewapa kama vile condition, amri au sheria au sharti, Kiswahili kizuri, sharti nne.
Masharti.
But now I'm going to explain 4 things that we say, this is what it looks like to commit to a church.
Kwa hiyo hapa sasa nitakwenda kuzungumzia mambo manne ambayo yanaonyesha, yanasema kwamba ili ndio kitu ambacho tunatarajia au inamaanisha kuwa mtu mwenye kujitolea kwa kanisa.
Amen.
The first one is the spiritual commitment,
Jambo la kwanza ni kujitolea kwa kiroho,
which means we're going to pray,
kumaanisha kwamba tutaomba,
we're going to worship, We're going to read our Bibles.
tutamwabudu Mungu, Tutasoma Biblia zetu,
We're going to be in fellowship with other people.
tutakuwa katika ushirika na watu wengine,
We're going to make following Jesus our number one thing.
ya kwamba tutafanya kumfuata Yesu Kristo litakuwa ndio jambo letu la kwanza,
Amen.
We're going to love the Lord our God with all our heart, mind, soul, and strength.
ya kwamba tutampenda Bwana Mungu wetu kwa akili, nafsi na moyo wetu na nguvu zetu.
The second commitment we're going to make
Kujitolea kwa pili tutakao kwenda kukufanya
is a relational commitment.
ni kujitolea kimahusiano,
The first one is vertical, up to God.
ya kwamba kujitolea kwa kwanza ni kwa kwenda kwa Mungu,
The second one is side by side.
kujitolea kwa pili ni kwa sisi kwa sisi,
We're going to speak well of one another.
ya kwamba tutazungumza vizuri kwa mmoja na mwingine,
We're going to be kind to one another.
tutakuwa wema kwa mmoja na mwingine,
We're going to encourage one another.
tutahimizana mmoja na mwingine.
When there's problems, we're going to forgive one another.
Wakati kuna tatizo tutasameana mmoja na mwingine,
We're not going to run away from one another when someone upsets us.
ya kwamba hatutamkimbiana mmoja kwa mwingine wakati mmoja anapokuwa ametukosea au ametukwaza,
We're going to forgive
bali tutakwenda kusameana
and ask for forgiveness.
na kuomba msamaha.
Amen. Amen.
Jesus, the Bible says, Jesus taught us how to pray. It says in the Lord's Prayer, Our Father, forgive us for our sins
Katika sala ya Bwana Yesu alitufundisha jinsi ya kuomba, ya kwamba tunapoomba tuombe tuseme ya kwamba utusamee makosa yetu
as we forgive those who have sinned against us.
kama sisi nasi tunavyowasamee waliofanya nini.
You know, one of the reasons why so often there's so many churches,
Mnajua ni sababu moja kwa nini makanisa yanakuwa mengi?
not because of mission and evangelism,
Sio eti kwa ajili ya misheni na uinjilisti pale, hapana.
but because people haven't forgiven one another.
Lakini ni kwa sababu watu hawapendi kusameana moja kwa mwingine.
They've got upset and they've gone off and started a new church.
Ya kwamba basi amekwazika, wakakwazika, wakaenda kuanza nyingine.
And I don't think that ever makes God happy.
Na sidhani kama hii jambo hilo linamfanya Mungu kufurahia. Naamini Bwana hawezi furahia jambo hilo,
I think that always makes God sad
kwa sababu jambo hilo nina imani ya kwamba huwa linamfanya Bwana kuchukia,
when churches divide because they can't forgive.
ya kwamba wakati kanisa inapokuwa imetengana kwa sababu ya kutokusameana,
So I'm committing to speak well and to love well,
ya kwamba ninakuwa mwenye kujitolea kwa kuzungumza vizuri, kwa kunena na watu na kuwasiliana na watu vizuri katika kuwa na ushirika,
to be truthful and honor one another.
ya kwamba atakuwa mtu mwenye ukweli pamoja na kuheshimiana mmoja kwa mwingine.
Our third commitment, number 3.
Kujitolea kwetu kwa kitatu au pointi yetu ya tatu,
Hey, we're committed to sharing Jesus with the world.
ya kwamba tunakuwa wenye kujitolea katika kumgawa Yesu Kristo na dunia yote mzima,
We're going to pray for people to come to know Jesus.
ya kwamba tutawaombea watu waje kumjua Kristo,
Pray for their salvation.
kuwaombea ukombozi wao,
And we're going to commit to be salt and light in this city.
na ya kwamba tutakwenda kujitoa ili tupate kuwa chumvi na nuru katika mji,
When people think of Neema, when other Congolese people think of Neema,
ya kwamba wakati wa ndugu zetu wa Kongomani wanapofikiria kuhusu Neema
or other Africans think of Neema,
au makanisa mengine ya Kiafrika wanapofikiria kwa ajili ya Neema,
they're going to think, hey, these guys are generous, these guys are kind,
wapate kwenda kuiona picha ya wema ndani mwetu na uzuri na ubora,
these are helpful, these people,
ya kwamba watu hawa ni watu muhimu, ni watu wa kusaidia,
they bring light in the darkness.
kwa sababu wanaleta nuru katika giza
They bring salt on the food and make it good.
na wanaleta chumvi katika chakula na kukifanya kuwa na onjo nzuri au tamu.
We want people in the world to think well of Jesus,
Tunapenda watu katika dunia wafikiri mazuri kwa ajili ya Kristo,
because the church looks like Jesus
kwa sababu kanisa linamfanana Kristo katika dunia.
in the world. Amen?
Amen.
The last one
Pointi ya mwisho ya kujitolea
is a giving commitment.
ni kujitolea kifedha au kutoa.
To give from what we have
Kutoa kwa yale tuliyo nayo
to help the church,
kwa ajili ya kusaidia kanisa,
to serve and care for those who have needs,
ili kusaidiana moja kwa mwingine kwa wale ambao wako katika mahitaji
to help the mission of the church.
na kusaidia mission ya kanisa.
And I know for many of you there's great pressures on you.
Ninajua wengi wenu mna msukumo mkubwa.
Stockholm is an expensive place to live.
Kuna kuja kwanza tatizo la kwanza la Stockholm kuwa mahali pa gharama kubwa kwa kusema uishi.
And you have relatives and family in Africa.
Na alafu mnajikuta ya kwamba mna wandugu, mna familia Afrika ambao wanawategemeeni nyinyi.
And maybe they think now that you're really rich just because you're in Sweden.
Na wanafikiria kwamba hivi gisi huko Sweden ya kwamba wewe umeshakuwa tajiri mkubwa.
They don't understand how much it costs to buy some fries.
Na wao hawaelewi ya kwamba ni gharama kiasi gani kwa kusema tu eme.
They don't know how much it costs to buy diapers for your children.
Wao hawajui ni gharama gani ya kwamba kule hautakata tu kikwembe vipande vipande unaanza mvalisha, huku itabidi ununue madampers.
They don't understand how much it costs to get on the bus here.
Ya kwamba wao hawatajua kule ya kwamba inachukua gharama kusema upande ndani ya bisi.
They don't understand how hard it is to find a job here.
Na wao hawaelewi ya kwamba huku inakuwa vigumu kupata kazi. Hayo mambo kwao hawaelewi.
And you can't explain all that to them.
Na hauwezi ukawaeleza haya yote na wakusikie.
They don't understand.
Hawataelewa.
All they understand is that you're in Europe and they're in Africa.
Wao wanachokielewa tu ni kwamba wewe uko Uingereza, uko Ulaya na wao wako Afrika,
And they're pretty sure you have more than they do.
na wanajua ya kwamba wewe uko tu na mingi, yani unatosha.
And so they're just like, can you help me?
Kwa hiyo inakuwa tu ya kwamba angalia jinsi unaweza ukanitumia hata ka dolari, ka dolari, ka unakuya kasa juu.
Hii mwezi mwezi ya Disemba.
I'm right, aren't I? I'm right. I can tell.
Na najua niko sahihi, si ndio hivyo?
You know what I'm talking about, yeah?
Mnajua yale ninayozungumzia, sivyo?
Hii mwezi ya Disemba, hii mwezi ya Disemba,
Sawa vile yeye yuko na mamilioni anakuomba kasa.
I understand.
Ndio ninaelewa.
And maybe before you came to Europe, that was you.
Yawezekana ya kwamba pengine kabla wewe haujaja huku Ulaya ulikuwa wewe ndio ulikuwa unaomba hivyo.
Yeah, it was. It was you.
Na yawezekana ulikuwa miongoni mwa hao ya kusema bwana, angalia huko niko kwa hospitali, uangalie jinsi utafanya tu na huko mnyumba yako. Amen.
Tutafungula mwezi wa kwanza mlango.
Yawezekana mlikuwa wazee wa ngunda, sasa ngunda zinawarudilia.
So I understand that it's not easy with all of this to steward your money well.
Mungu ni hali. Amen.
Ninaelewa ya kwamba sio rahisi pamoja na hizi shida zote kusema kwamba utumikishe pesa zako vizuri pasavyo.
But don't forget, before all of these things, we give back to God.
Amen.
Lakini msisahau ya kwamba mbele, kabla ya hivi vyote, mtu wa kwanza kusema tumupatie, tumrudishie ni Mungu.
And we give to the church not so that we can love one another,
Na huwa hatupeleki kwa kanisa eti kwa ajili ya kuonyesha eti upendo wa kupendana moja kwa mwingine, hapana.
so we can pay for a place to meet. We can pay for a place to meet.
Amen.
Lakini bali kwa ajili ya kusema tupate pesa za kulipia nafasi tunapoingilia.
So we can pay for instruments for us to enjoy.
Vyombo, ma microphone zikiharibika au tukihitaji zingi, wanakuwa wengi, tutahitaji tununue. Hizo hizo pesa mnazozitoa, mnazochanga ndio zitakaofanya nini? Zitakazonunua.
Sometimes we pay for leaders to serve us, to help us.
Amen.
Mara nyingine tunakuwa tunawalipia hata viongozi wanaotuongoza kwa ajili ya kutusaidia.
International, they pay so I can serve the church.
Kwa hiyo kanisa la International la lugha ya Kiingereza linamlipa kwa ajili ya kuhudumia kanisa.
And I want to say you guys should be thankful for Grace International.
Kwa hiyo naweza kusema ya kwamba nyinyi wapendwa, muwe wenye kushukuru Mungu kwa ajili ya kanisa ya lugha ya Kiingereza.
It's Their money that's paying for this room.
Kwa sababu ni pesa zao ndio ambazo huwa zinalipa nafasi hii,
And it's their money that's paying for the leaders.
na ni pesa zao ndio zinazolipa viongozi,
And it's their money that's paying for the equipment.
na ni pesa zao ndio zinazolipa hata vyombo.
And when there was floods in Congo,
Na wakati nyumbani Kongo kulipokuwa na mafuriko ya maji,
or a church that needs a roof in Malawi,
au kunapokuwa mahitaji ya kanisa, walihitaji vya kuwezeka huko juu katika kanisa ya Malawi,
or a church that needs chairs in Congo,
au kanisa katika nchi ya Kongo ambayo ilihitaji viti,
or there's people in this congregation that need winter clothes or help with things.
au kuna wageni ambao wanahitaji vitu, au mtu unahitaji, unakuwa na shida, unahitaji msaada kadhaa wa kadhaa.
Every time someone from Neema has asked,
Mara kwa mara inawezekana muda kwa muda mmoja kutoka kwenye kanisa la Neema amekuwa akiwa anahitaji na akiomba msaada,
Grace International has said yes.
na kanisa la International la lugha ya Kiingereza limekuwa likijibu, linasema ndio, tuko tayari kwa kusaidia.
Amen.
Every time they've said yes to you.
Kila wakati wamekuwa wakisema ndio kwa mmoja wenu.
Amen.
So we should thank God for them.
Kwa hiyo tuwe tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wao, si ndio hivyo?
You don't know them all, and you don't know them so well.
Ndiyo.
Yawezekana nyinyi wengine hamwajui hata hao watu wanaotoa pesa zao kwa ajili ya kusema sisi tuabudu.
But I bring the request. I tell them what's going on here.
Lakini mimi huwa ninajikaza hitaji lenu ninalifikisha kwa wao.
And I say, shall we give to this?
Amen.
Na ninawauliza, je, tusaidie kwa hili jambo?
And they always say yes.
Na kila mara huwa wanajibia ndio.
And they don't know you so well. They don't,
Ndio, hawawajui nyinyi vizuri,
but they're for you.
lakini wako pale kwa ajili yenu.
And so just as they've been generous,
Kwa hiyo kwa jinsi wao wamekuwa wema kwetu,
I want to ask you, are you willing to be generous too?
kwa hiyo na sisi tunakuuliza na wewe, je, uko tayari kuwa mwema?
Generous to the church so that we can continue to help,
Kuwa mwema kwa kanisa ili tuendelee kuwa tunasaidia,
Amen.
so that we can release people to serve the church.
Amen.
ili tupate kuwa na watu ambao tutakao wasukuma na kuwatoa kwa ajili ya kusaidia kanisa.
Now, you guys are growing.
Wapendwa, mko mnakomaa.
We're going to need pastors and servants of the church.
Tutahitaji tuwe na wachungaji pamoja na watumishi wa kanisa.
And there will be more churches and more mission ahead of us.
Na mbele yetu tutakuwa na makanisa mengi pamoja na huduma nyingi zitakazofanyika.
So we just ask that those who are committed to this church
Kwa hiyo tunakwenda kuuliza tu na kuomba wale ambao wanajua wamekwisha kupiga hatua ya kwamba sisi ni wenye kujitolea kwenye kanisa hili,
be joyful and willing to give.
ili mupate kuwa watu wenye furaha na wenye mioyo ya kujitoa kwa upande wa kifedha.
And not just be willing to give your money,
Sio tu kwa ajili ya kutoa fedha zako, sio tu kwa ajili ya mali yako,
not just your treasure, but your time and your talents.
bali hata muda wako na karama yako.
You're an incredibly gifted people.
Nyinyi ni watu ambao mnazo karama nyingi.
Put those gifts back to glorify God.
Kwa hiyo leteni karama zenu zote kwa ajili ya kumrudishia Bwana utukufu.
Amen. Amen.
So that's what we teach about what it means to be part of a church.
Kwa hiyo hiyo ndio lile tulilokuwa tukifundisha kwamba inamaanisha nini kuwa mmoja wa wana wa kanisa la Neema.
If you want to just come on a Sunday, you can.
Kwa hiyo kama wewe unapenda tu kuwa unakuja Jumapili, ndiyo unakaribishwa.
But that's not what we mean by being part of a church.
Lakini hilo haliko ndio lile tunalolimaanisha kwa kuwa mtoto, kuwa mmoja wa kanisa hili.
We mean being the body of Christ, where we all have a part to play.
Bali tunamaanisha kuwa mwili wa Yesu Kristo ambako kila mmoja ana nafasi ya kufanya.
Some of you are going to be the feet.
Wamoja wenu mtakuwa miguu,
Some of you will be the mouth,
wengine wenu mtakuwa ni mdomo, wengine mikono,
the hands. Some of you will be the heart
wengine wenu mtakuwa ndio moyo, wengine itakuwa ndio kichwa.
or the brain. We've all got a part to play.
Kwa hiyo sisi tunao kazi, tunao nafasi ya kucheza.
And we're inviting you
Na tunawalikeni nyote
to make your commitment clear to us.
kwa kupiga hatua hii Na kujitolea na kuifanya kuwa wazi kwetu,
So we know who we can count on
ili tupate kujua ya kwamba ni wanani walio wa kwetu
as we pursue God together.
wakati tunapomwabudu Mungu kwa pamoja.
Amen.
Amen.
So, do you want
Kwa hiyo Yakobo, kama iko karibu, unaweza ukatembeza hizi karatasi kwa ajili ya kuchukua.
Yes.
Kwa wale ambao wameshapiga hatua, unaweza ukasaini hata hapa kule nyuma kuna kalamu, ukasaini ukaniachia. Kwa wale watakaohitaji muda wa kusema wasome, wanaweza wakasoma, na yule anayehitaji kuichukua utapandisha tu kidole, atakuja kukupatia.
Next week we'll have a joyful celebration.
Kwa hiyo wiki kesho tutakuwa na sherehe kubwa
To everyone who wants to be a part.
kwa kila mmoja ambaye anapenda kuwa miongoni,
We'll testify of what God's goodness in the church.
ambaye atakwenda kushuhudia makuu ya Mungu katika kanisa.
We'll pray for the church.
Tutakwenda kuombea kanisa
And we'll stand together and say, yes, God, we want to invest.
na tutakwenda kusimama kwa yule mmoja, kila mmoja atakayekuwa amerudisha karatasi, tutasimama pamoja na kusema ndio Bwana, tunapenda kuwekeza katika kanisa hili,
So Jesus, you would have the glory in the church
ili Bwana apate kuwa na utukufu katika kanisa,
and here in the city of Stockholm
katika eneo hii la Stockholm na duniani pote, na tutakwenda kusherehekea sote kwa pamoja.
and in all the world. And we'll celebrate together. Amen. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi hilo ndio lilikuwa neno la siku ya leo. Piga makofi na vigeregere kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Watu wengine wanasema watasaini wapi? Ukienda kwenye huu upande wa kuwekeza, kuna nafasi hapa chini ambayo utaandika. Hapa kuna nafasi utaandika jina lako na nini? Jina pamoja na saini yako pale chini. Ijulikane ya kwamba kila mtu ambaye ameshapitisha miaka 18 atajisainia mwenyewe. Hakuna atakaye saini ya kwamba mme wangu amesaini, mke wangu hakusaini, yani tuishakuwa nani. Ikiwa mke wako amesaini, mme hakusaini, tunajua huko ya kwamba yawezekana mwanamke ndio ameshapiga hatua ya kusema yeye ni wa kanisa, mwanaume bado angali anafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna jambo lile la kusema ya kwamba wananionaga tu. Jambo kesi ni kwamba ukiwa umesaini ndio itakuwa imekubaliwa. Mtumishi wa Mungu bya Mungu unaweza ukamuona tuombe akuongeleshe masikio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi hapa ambapo tumefika, tunafika mwisho. Tunafika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi kwa ajili ya kukomboa muda, acha tusikie matangazo kama yapo. Tunakwenda kumwalika muhusika wa matangazo. Karibu kwa kutupa matangazo ya kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule ambaye atakuwa hakuelewa vizuri ataona ambao wanaweza kukuelewesha, kwa sababu usisinye na hujui nini vinaandikiwa kwenye karatasi. Haiko shurti, haiko shurti. Kama hautaki utarudisha tu vile vile, kama unataka unasaini. Asante sana. Kwa hiyo tunapenda kuwafahamisha kwamba tulikuwa na mke wetu ambaye alikuwa ameenda mbali nasi kidogo kwa njia ya kiroho, alikuwa ameenda kinyume na kanisa katika hali ya kuolewa kinyume na kanisa. Na huyo dada anaitwa Jolie. Jolie, kwa wale ambao labda hawamjui anaweza akasimama ili kwamba wapate kumjua.
Jolie ambaye alikuwa yuko mbali nasi kidogo kwa ngambo ya kiroho, sababu alikuwa hasogelei meza ya Bwana, lakini kwa muda huu ameona wazee wa kanisa na kurekebisha au kutengeneza kufuatana na jinsi alivyokuwa ameenda mbali na sharti au na mapenzi ya Mungu katika hali ya kuolewa kinyume na kanisa. Kwa hiyo kanisa, kama mnakubali kumsamehe kama vile sisi tumekwisha kumsamehe, mseme ndio. Asante sana. Jolie anakuwa huru. Ikiwa labda kesho mtamuona kwenye meza ya Bwana, msiseme kwamba amesogelea makazi namna gani na iko kinyume, lakini kwa sasa anakuwa huru, na kwa siku labda ambazo zitakuwa mbele ataendelea katika zingine huduma mbalimbali. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi acha mkutano wote mzima usimame kwa ajili ya kufunga ibada yetu ya siku ya leo kwa maombi, na tunamkaribisha mtumishi wa Mungu Rurangira kwa ajili ya kwenda kufunga mkutano wa siku ya leo na kubariki taifa la Mungu. Karibu kwa maombi. Tusimame, au nyinyi wengine ambao mko chini mtabakia hapa mnaabudu, sisi tutaenda. Karibu.
Tuombe. Baba Mungu, tunaenda kulishukuru jina lako Baba yetu. Tunakushukuru sababu wewe ni mkuu ambaye katika yale yote wewe ndiye wa kwanza. Kwa siku ya leo tulikuwa na utata wa kufika kwa kanisa, lakini ulitubariki na ulibariki kwa njia, tumefika sasa kwa salama. Baba, njia yote umenyoosha sababu wewe ndiye Mungu, na siku hii ni siku ya kuabudu Baba yetu. Tunashukuru sababu umetunyoshea njia hiyo. Baba yetu, tumefika sasa kwa kanisa hapa, tumesikia neno lako Baba, tunalishukuru katika jina lako Baba amani. Kila mmoja ambaye amesikia neno hili liende kumbariki Mungu wetu wa mbinguni. Tunasema kwa yule ambaye ametoa neno, kwa wale ambao Baba amani wamelisikia Baba amani, neno hili liende kuwa kumbukumbu na kumbusho katika mioyo yetu. Bariki aliyetoa neno, umuongezee maarifa na ujuzi katika jina lako litukufu. Baba yetu, sasa tunataka kurudi kwa nyumba. Tunaomba kila mmoja uende kumshindikiza, wewe uwe mbele na wale wote ambao watakaorudi kwa nyumbani wakufuate na malaika wa mbinguni wawe nyuma zao au wawe nyuma zetu Baba yetu. Na katika utukufu wa mbinguni ubariki kanisa hili la Neema, ubariki kanisa hili la Grace Church, wote tunaweka mikononi mwako, wasimamizi wote wa vikundi vyote na wa kanisa Baba, uende kuwabariki na kuwaongoza katika neema yako amani. Bariki sisi sote kwa neema yako Kristo. Amen.
Tusalimiane, tuende na amani ya Bwana.
Jajua cha mkubwa cha Kiswahili. Jajua cha mkubwa cha Kiswahili. Na mimi namkomboza Rurangira kiasi.